الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusia, lakini pia naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum. Kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yoyote awayo, mazingira ya dhahiri na mazingira ambayo ni ya siri. Kwa Mwenyezi Mungu la takhfa alayhi khafiya, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu khabirun, ni mwingi wa habari, basirun, lakini pia anaona bikulli ma na'mal, kwa kila ambacho tunachokifanya. Baada ya kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu tutambue, tufahamu kwa yakini kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu khalaqana ligharadhin muayyan, Mwenyezi Mungu ametuumba akatuweka katika huu ulimwengu kwa malengo, makusudio mahsusi kabisa, malengo maalumu kabisa. Lakini pia malengo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitume mbalimbali wakayafundisha malengo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaleta sheria, akaleta miongozo ambayo sisi kama wanadamu inatakiwa tuifuate, tuingie ndani ya miongozo hiyo, ndani ya maelekezo hayo, ndani ya taratibu hizo. Hapo tutakuwa tunaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo tutakuwa tumetoka katika mstari wa Mwenyezi Mungu aliotaka. Na sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu akatupa maelekezo mengine, akatuambia katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, kwamba umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakashangazwa kwamba kuna ambaye ataikataa pepo ya Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema, waman yaba ya Rasulullah, hivi ni nani wa kuikataa pepo ya Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii ataingia peponi, atakayeniasi huyo ndo amekataa.
Kwa hiyo kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kufuata maelekezo yote, taratibu zote alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna alichokifundisha nje na utaratibu, nje na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki Mtume kwa maneno yake binafsi atakavyo, bali ni wahi analetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambalo tutakumbushia, tutazungumza sisi kama Waislamu tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Kwa maana ya kwamba mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye sisi Waislamu bado tunakuwa tegemezi kwa wengine ambao ima sio Waislamu, ima ni Waislamu lakini wa mbali na pale tulipo sisi, kwa sababu hapo tulipo sisi wenyewe tunao uwezo, kwa sababu malengo tunayotakiwa tuyafanye tunatakiwa tuyafanye pale tulipo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimuuliza Mtume kwamba sisi tunasafiri, usafiri wa baharini, je, inafaa kutawadha na maji ya bahari? Mtume akamwambia maji yake mnatawadhia na vilivyomo kwenye bahari pia ni halali. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa vitu ambavyo hawakupewa waliokuwa kabla yetu. Amejaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ardhi yote ni tohara, lakini pia ardhi yote ni msikiti, kwa maana anaweza kaswali mahali popote. Lakini kwa nini tuswali barabarani? Kwa nini tutawadhe au tutafute tohara kutumia mchanga wakati maji yapo? Kwa nini tuswali barabarani wakati uwezo wa kujenga msikiti tunao? Nani atujengee? Ni sisi wenyewe. Nani atuletee maji? Ni sisi wenyewe tuyalete. Ndipo tunasema kwamba Uislamu hauna baba, hauna mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta Uislamu akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundishe sisi, na akatufundisha ndani ya muda wa miaka 23. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikwa na mauti akaondoka, kwa sababu kazi aliyotumwa kuifanya ashamaliza. Akatuachia jukumu sisi tuliendeleze. Kwa hiyo ni sisi wenyewe ndo tutatakiwa tutunze, tuhifadhi, tuendeleze, tujenge Uislamu. Hakuna mwingine. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, jambo la kwanza alijenga msikiti. Msikiti kama nyumba ya ibada, msikiti kama sehemu ya wageni, msikiti sehemu ya wagonjwa, msikiti sehemu ya kupanga mipango mbalimbali ya Waislamu ya kila siku. Yaani msikiti ulikuwa na dauru nyingi, kazi nyingi ndani ya msikiti, ikiwa kama ofisi yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapatikana katika ofisi fulani, ofisi yake ilikuwa ni msikiti sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi ni jukumu letu kujenga ofisi, vituo kwa ajili ya sisi wenyewe Waislamu wa sasa hivi na wa baadaye. Tusitegemee atokee mtu wa mbali aje atujengee sisi, kwa sababu hajui tutataka sisi nini. Sisi ndio tutajua kama tunahitaji nini. Ikitokea wakusaidia kuongezea nguvu, sawa, lakini hasa jukumu ni letu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina alifanya kazi mwenyewe kwa mikono yake kujenga msikiti wa Madina, akisaidiana na masahaba ridwanullahi alayhim, mpaka wakaujenga msikiti. Lakini pia hawakuishia kwenye kujenga msikiti, wakaendelea kwenye kutangaza Uislamu Waliopo majirani na mji wa Madina, ukapatikana msikiti wa Qiblataini. Kabla ya hapo ulishapatikana Masjidi Quba, na baadaye ikaendelea kupatikana misikiti mingine, na ikawa wanafungua mji mmoja baada ya mji mwingine hadi wakaja kufungua mji au msikiti wa Makka ukawa chini ya Waislamu. Na sisi malengo yetu yasiishie kwetu, tuna jukumu la kupanua wigo. Sisi kama Waislamu, kama tupo hapa, basi tuende hatua 10, 15, 20 mbali zaidi. Yasiishie malengo yetu kwamba ni sisi na wenzetu walio pembeni pia tuwahamasishe wafanye kama sisi. Uislamu ndio uko hivyo, wanasaidiana, wanakuwa pamoja, na ndo baadaye nguvu yao inakuwa imara na bora zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu, ni mzigo wetu kubeba Uislamu. Tukiondoka tuache Uislamu ukiwa imara kama tulivyoukuta. Masahaba ridwanullahi alaihim, idadi kubwa waliuawa kwa ajili ya Uislamu, walipoteza mali zao kwa ajili ya Uislamu, na sisi tupoteze mali zetu kwa ajili ya Uislamu, na sisi tupoteze nguvu zetu kwa ajili ya Uislamu. Man lilislami illa nakun nahnu, ni nani wa kujenga Uislamu kama sio sisi? Ni sisi wenyewe. Angalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangazwa kama mtume akiwa katika pango, anarudi nyumbani, mtume ana hofu, anakutana na mkeo Khadija radhiallahu anha. Nini anamuuliza? Anaeleza kwamba kilichomtokea katika pango, anatetemeka, ana hofu kwamba labda atamrudia mara ya pili aliyekutana naye kule pangoni. Mtume ana hofu, Khadija anamfunika, lakini ghafla anarudi tena Jibril alayhi salam. Lakini mwisho yote Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua aliyemjia nani. Khadija radhiallahu anha akaanza kubeba jukumu la kusaidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameanza Uislamu akiwa mtume peke yake, lakini baada ya kumweleza habari hizo Khadija mkewe, na yeye akaanza kulibeba jukumu la Uislamu. Akamwambia, nitakupeleka kwa babu yangu mzee Waraqatu ibnu Naufal, utamweleza hii habari iliyokutokea. Naamini ni mzee mtu mzima na ana khibra, uzoefu na mambo mengi, ataeleza nini kilichokupata. Wakaenda mzee Waraka akamwambia, huyu atakuwa ni Annamus, ni malak alwahi, malaika wa wahi Jibril. Huko kabla ukimuita Annamus, huyo anakuja kwa mitume, na bila shaka wewe ni mtume. Mzee Waraka anamwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi, huyo ni mtume. Na jingine ninalokwambia, kila aliyeijiwa na huyo malak Jibril akatangazwa kwamba ni mtume, hakuishi na watu wake kwa usalama. Kila alivyoishi nao alifikia mahali akafukuzwa katika mji wake. Na mimi ninakwambia wewe utafukuzwa katika mji wako wa Maka. Na ndivyo ilivyotokea. Alikuja akafukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahamia Madina. Lakini angalia mchango wa mzee Waraka, anasemaje? Anamwambia, namuomba Mwenyezi Mungu anipe uhai, siku hiyo ukifukuzwa na mimi niwepo nikusaidie, nitoe mchango wangu. Msaada wa pili au kazi ya pili inafanywa na Muislamu wa tatu. Alianza Mtume, Khadija, Waraka ibn Nawfal. Wakaanza kuingia katika Uislamu kwa dawa ya Mtume na dawa ya Khadija, Abu Bakr radhiallahu anhu, Uthman ibn Affan, wala ashara al-mubashirin bil janna. Kaanza kuingia mmoja mmoja.
Uislamu ulijengwa hivyo hadi leo hii twafurahia Uislamu. Lakini pia Uislamu haukuhitaji watu peke yake, uliwahitaji watu na mali zao, na Waislamu wakafanya hivyo pale Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana msikiti, upo msikiti wa Baitul Haram, lakini hawezi kwenda kuingia kufanya dawa, na bado hana ruhusa ya kuzungumza watu wakamsikia, wanafanya kwa siri. Kijana mdogo wa miaka 16, 17, chini ya miaka 20, Al-Arqam ibn Al-Arqam anatoa sehemu ya nyumba yake kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa utafanya dawa. Mtume akawa anaitumia nyumba au chumba cha Waraka ibn Naufal kufanya dawa. Akawa anaingia Waislamu kwa siri mmoja mmoja, anawafundisha, wakitoka wana mafundisho, wakifika huko nje wanawafikishia wenzao, hadi Uislamu ukaenea kwa namna hiyo. Na sisi ni jukumu letu, miongoni mwetu wapatikane kina Khadija, wapatikane kina mzee Waraka ibn Naufal, wapatikane kina Al-Arqam ibn Al-Arqam. Alikuwepo Abu Talib ambaye si Muislamu, lakini ana mchango kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana mchango kwa Uislamu, na hata Mtume anathibitisha ambaye atakuwa na adhabu ndogo katika makafiri motoni ni Abu Lahab, kwa sababu ya yale mazuri aliyoyafanya kwa ajili ya Uislamu. Na sisi tunatakiwa tuwaige wale, tuwe mfano wa wale, wapatikane kina Al-Arqam ibn Al-Arqam. Tunahitaji msikiti, sio lazima tutoe pesa, apatikane Muislamu mwenzetu atoe sehemu yake, apatikane Muislamu mwanamke mwanamme afanye jambo fulani yeye binafsi. Haiwezekani kila mambo yote yafanywe na mtu mmoja, hapana. Hakuna asiyetaka pepo. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, kila mmoja anaitaka pepo. Tuko hapa kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo kuitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jukumu letu, ni mzigo wetu, tunao sisi, ndo tubebe, tusitegemee mwingine wa kutubebea, twaubeba sisi wenyewe. Ni gogo kubwa ambalo tunalibeba kulitoa mahali kulipeleka sehemu nyingine, na wengine waliendeleze. Kwa hiyo kila mmoja abebe kwa nguvu zake na uwezo wake. Unaweza kulibeba kichwani, beba. Waweza kulibeba begani, beba. Waweza kulishikilia utakapolishikilia, bebe. Lakini kama ilivyo kawaida, wengine si wabebaji, ni wakufuata tu, wanapiga stori zao na mazungumzo yao, wakiangalia tu ramani, wameshakunja hivi, wameingia hivi, wao wako huko nyuma. Hawakosekani watu wa namna hiyo. Lakini kuna watu hadi leo hii hawalali kwa sababu ya Uislamu, hawana raha kwa sababu ya Uislamu. Na sisi tukose raha, tukose usingizi kwa ajili ya Uislamu, kama alivyokosa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyohangaika sahaba yeyote yule katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza kwenda Badri. Sisi huku kwetu watu wakiibiwa, wakifanywa makosa fulani, tunatishiana kwa kuambizana, nitakusomea Albadiri. Wenzetu walikufa kwenye sehemu ya Badri kwa sababu ya Uislamu. Sisi tufanyie mchezo kwamba nitakusomea Albadiri, ni majina ya watu waliohudhuria vita vya Badri. Albadiri kwa maana ya Ahlul Badri, watu waliofika Badri wakapambana kwa ajili ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya masahaba, ametangaza tunakwenda Badri, vita Vya kwanza vikubwa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ilishatokea mwanzo Albadru Asughra, Badri ndogo huko nyuma, mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam atokea amehamia Madina, wakatoka waliotoka. Katika waliotoka ni watoto wadogo wa miaka 13, miaka 14, miaka 15, miaka 16, wanatoka na wao wanaenda sehemu alokusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo na wao washiriki, wakatoe mchango wao kwa ajili ya kuhami Uislamu. Leo sisi tuna watoto, achilia mbali watoto, hata hao watu wakubwa, yapi tumeyafanya kwamba hili nimelifanya kwa ajili ya Uislamu? Ipo ile ya kuungana pamoja ipo, lakini kwamba rasmi hili ni langu nalibeba mimi, msikiti huu nitatoa madirisha matatu, mimi nitatoa milango yote, mimi nitalipa umeme kwenye msikiti huu, mimi nitakuwa mtu wa kuhudumia usafi. Hatukatai kutoa michango midogo midogo, lakini kwa nini tusichange au tusifanye kila mmoja kwamba tugawana kazi, mi kazi yangu ni hii, mi kazi yangu ni hii, kurahisisha. Angalia vita hivyo vya Badri, katika waliotoka Makka Makuraish kuja kupambana na Mtume ni Abu Jahali, mtu maarufu, mmemsikia wengi. Abu Jahali ni mzoefu, ni mzee, mtu mzima, lakini ana khibra kwenye mapigano. Wakiwa katika mapambano, kijana mmoja anamwendea Abdurrahman ibn Auf, anamuuliza, nionyeshe Abu Jahal. Mtoto anamuuliza Abdurrahman ibn Auf, ni mtoto wa Makka, mtoto wa Madina, hamjui Abu Jahali nani? Abdurrahman ibn Auf amezaliwa Makka na anamjua Abu Jahali. Mtoto anamuuliza, nionyeshe Abu Jahali. Abu Ubaida akapigwa, Abdurrahman ibn Auf akapigwa na butwa. Mtoto ananiuliza kuhusiana na Abu Jahali, akamuuliza, unamtaka wa nini? Mtoto anamwambia, nataka nimuue kwa sababu ni adui wa Uislamu, ni adui wa Mtume. Hajamjibu kumwonyesha Abu Jahali, anakuja mtoto wa pili anamuuliza maswali kama yale yale ya mtoto wa kwanza. Wakawa wako wawili wale watoto. Ghafla anaonekana Abu Jahali, akawaonyesha, wakaondoka kwa haraka. Baada ya muda wanarudi kwa Mtume, wanabishana kwamba mimi ndo nimemuua, mimi ndo nimemuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisuluhisha kesi yao kwa kuambia kwamba nyie wote mmeshiriki kumuua Abu Jahal. Watoto wadogo Muadh ibn Amr ibn Jamuh na Muadh ibn Afra, watoto miaka 13, 14. Sio kwamba Abu Jahal aliuawa na wazoefu wa vita, hapana, ni watoto wadogo wametoa mchango wao kwa ajili ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu hauangalii ni nani anayehudumia, haijalishi ni mtoto, ni mtu mkubwa, ni mwanamke, ni mwanamume, sote tuna jukumu la kutunza, la kuhudumia, kuhifadhi Uislamu. Sio kazi ya mashekhe wala sio kazi ya matajiri, sio kazi ya wazoefu. Kila mmoja anahusiana na swala hili ndani ya vita hivyo hivyo. Mzee anaitwa Amru ibn Jamuh ambaye mtoto wake ndo alioshiriki kumuua Abu Jahal. Mzee Amru ibn Jamuh ni kilema na ni mzee. Matatizo mawili haya yanamfanya ashindwe kutembea, lakini amesikia habari ya kwenda Badri, Na yeye anaazimia aende na uzee wake na ukilema wake hivyo hivyo. Vijana wake wanne wakamwambia, hapana baba, wewe usiende, Mwenyezi Mungu ashakuondolea kwa dharura hiyo ulionayo kushiriki jukumu kubwa kama hilo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema wewe ushiriki vita vya Uhud, sio vita vya Badr, vita vya Uhud. Lakini mzee yule akakomaa, na yeye pia anaitaka pepo kama nyinyi wazima mnaitaka, na mimi pia nilivyo na ulemavu wangu naitaka pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita watoto wake akawauliza, kwa nini mnamnyima mzee baba yenu kwenda kushiriki katika jihadi? Wakamwambia, ya Rasulullah, hali yake unamuona. Mtume akamwambia, mbebeni, mpelekeni. Wakambeba, akafika huko akafanya alichokifanya kama mchango wake, na akauawa shahidi, akaipata shahada. Sisi kina mzee Amr ibn Jamuh ni kina nani kwenye jamii zetu? Tunao au hatuna? Sisi katika jamii zetu tunao kina Muadh ibn Amr, kina Muadh ibn Afra, tunao. Tutakiwa tuhamasishane hivyo hivyo, tujue kwamba ni jukumu letu, ni umuhimu kwetu, ni kazi yetu kuhakikisha Uislamu tunaubeba na kuupeleka mbele, kuimarisha, kuujenga. Watakaokuja watuzungumze kwa mazuri tuliyoyafanya, na wao waendeleze kinamna yao. Hilo ndio jukumu letu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kumalizia sehemu ya pili ya hutuba yetu ambayo ni katika namna ya kuhamasishana kwamba Waislamu tunakwama wapi mpaka inafikia mahali tunashindwa baadhi ya vitu, au hata kama tunakwenda navyo lakini tunakwenda navyo kwa uzito. Shida iko wapi? Hakuna katika sisi Waislamu anatamani kuingia motoni. Kila mmoja anataka kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pepo haichagui kwamba inataka watu wa namna gani, hapana. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipokwenda Miiraji, anasema aliwaona wengi waliopo peponi ni wale wadhaifu katika umati wake, kwa maana ndio ambao walikuwa wakijitoa. Sio kwamba hakuna ambao wenye uwezo, wapo, lakini ni idadi ndogo. Akaingia motoni akaona wengi ni wababe wenye nguvu na wanawake, akatoa sababu kwa nini iwe hivi. Kwa hiyo sote tuitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki ijayo tarehe 9, tarehe 10, vijana wetu wa darasa la 7 wataingia katika mtihani wa kumaliza masomo ya msingi. Ndio itakuwa kilele cha kumaliza masomo yao au kukamilisha masomo ya msingi. Lakini mpaka wakafikia hapo watakapofika, kazi imeanza muda mrefu, kuanzia wakiwa majumbani na wazazi wao, ikawa chekechea, ikawa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wakahangaika na mitihani, la tano, la sita hadi la saba. Lakini mwaka huu peke yake wazazi ni mashuhuda, darasa la 7 hawapatikani majumbani, muda mwingi Wanahangaika kusoma masomo ya ziada, ima asubuhi sana kabla ya masomo na wenzao, au baada ya muda wa masomo wanaendelea wao. Wengine baadhi ya mashule hawana hata siku za Jumamosi wala Jumapili, ni muda wote na kusoma. Kwa nini? Ili wafanikiwe kwenye mtihani wa darasa la saba. Na sisi tujue ndani ya hii dunia tupo ndani ya chumba cha mtihani, tunaufanya mtihani katika umri wako ulionao, unaufanya mtihani, utake usitake, upo ndani ya chumba cha mtihani, na unao wasimamizi na unao walinzi. Mwalimu alishafundisha somo na masomo yalishaandaliwa, jukumu ni lako mimi na wewe. Lakini unaufanya mtihani huwa Mwenyezi Mungu, wewe hutoi jawabu kwa kuandika. Wanaoandika malakun kiram, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila unachokifanya anakurekodi, kila unachozungumza anakurekodi kwa muda maalum, lakini sio muda kama mtihani wa darasa la saba au form 2 au form 4. Unaambiwa kwamba mtihani wako ni masaa 3. Mtihani huo Mwenyezi Mungu haujulikani muda wake kwa yeyote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ndio anayejua muda wako mtihani muda gani. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametukuka yule ambaye ufalme uko katika mikono yake, naye ni muweza juu ya kila kitu, ambaye ameumba kifo na uhai. Kwa nini ameumba kifo na uhai? Liyabluwakum, ili awafanyie mtihani, awafanyie ikhtibari, kuwajua ni nani miongoni mwenu mwenye matendo mazuri. Kwa hiyo sisi hapa duniani tunaufanya mtihani, anayeufanya ni sisi. Unasali, unatoa sadaka, unazungumza maneno mazuri, unamrekebisha mwenzio, unatoa nasaha. Kunao malaika wawili, Raqibu na Atid, wanakuandika kila unachokifanya. Usidharau jambo unalolifanya, wala usijifiche mahali ukasema hapa sionekani. Hao hawakuachi, muda wote wanakuona kila unachokifanya, wanakiandika. Na muda wa mtihani ukiisha, sio kama mtihani wa darasa la saba, watoto wanaambiwa simameni, wanasimama, msimamizi anachukua, anaokota ile mitihani yao, wanatoka nje, alafu baadaye mtoke nyinyi. Hapana, mtihani huu ukishafika mwisho wa Mwenyezi Mungu, huu mtihani, roho yako inaondoka, ndio muda umeisha. Mtihani wako anakabidhiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye msahihishaji, ndiye atakayeusoma kule ndani na kujua mtihani huu umekosea wapi, umepatia wapi. Huu sio kama mtihani unaenda kusahihishwa na NECTA au si NACTE. Hapana, Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabid, wala Mwenyezi Mungu hamdhulumu yeyote. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya kheri hata kama kidogo, kama kimzigo cha sisimizi, atauona kheri yake atakayoifanya. Na kinyume chake aliyefanya kosa hata kama dogo, kama mzigo wa sisimizi au chini ya hapo, atayaona aliyoyafanya. Kwa kila mmoja ajiandae akijua kwa Mwenyezi Mungu mtihani wake utakabidhiwa, na akishakabidhiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atausahihisha. Baada ya muda utapewa mtihani wako au matokeo yako. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu haumqra'u kitabia, atasema njoni msome kitabu changu. Haumqra'u kitabia, njoni msome kitabu changu. Amefurahishwa na yaliyo ndani ya kitabu chake. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, ama yule ambaye atapewa kitabu chake Kwa mkono wa kushoto atasema laiti yangu nisingepewa hiki kitabu kabisa. Kwa nini? Hiki kitabu hakijaacha lolote ulilofanya katika hii dunia. Kila jambo ulilofanya utalikuta. Na mengine mwanadamu ataanza kujishangaa mwenyewe, hata hili lipo. Ndiyo lipo. Hakuna ambalo liloacha. Sasa kila mmoja wetu atende kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha mtihani wake ukabidhiwa kwa Mwenyezi Mungu ukiwa mzuri, ukiwa umejibiwa sahihi, majawabu sahihi. Ukipewa kitabu chako upewe kwa mkono wa kulia, ufurahi. Ha umqra'u kitabe, njooni msome kitabu changu. Usiwepo kule ya laitani lam uta kitabia, matamanio yangu nisingepewa kabisa hiki kitabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watendaji wazuri, atujalie katika ambao wanazozifanya ibada kwa usahihi wake, atujalie katika ambao wanazifanya ibada bila kujali ni ndogo au ni kubwa, zote tuzifanye kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana ولا تولي أمورنا شرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. عباد الله، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وأقم الصلاة.